Haya, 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 kumekucha wenye mji huu. Baba, mi sio mkaaji sana, nimeijia kodi yangu ya nyumba. Usinitumbulie macho, nimeijia kodi ya nyumba tu, sio mkaaji sana.
Jimmy, nilikuwa naomba tu univumilie kidogo. Angalia mgonjwa bado, yaani hajafikia hata nusu ya kupona.
Wewe hivi mimi nafikiriaga watu wenye ndevu ni watu wenye busara, kumbe wewe hamna ni zero kabisa. Nisikilize bwana mdogo, naomba kodi yangu ya nyumba. We mama, mshawishi mume wako kodi ya nyumba. Yaani leo nimekuja na mambo mawili tu na haraka na haraka. Fanyeni chapu basi, mnanichelewesha.
Baba, naomba unipe tu hata siku 3 basi, angalau mtoto apate nafuu. Nitakulipa tu.
Hivi unajisikia wewe unachokiongea? Sasa nisikilize kwa makini. Leo kama hakuna kodi yangu ya nyumba humu ndani, toa huu mzigo wako nje.
Baba, kumbuka na umezaa.
Buruta mzoga wako peleka nje. Kila siku mtoto anaumwa, kila siku mtanipa lini kodi yangu ya nyumba? Au nafikiri hizi nyumba ni za biashara hizi? Au nafikiri nimejenga na nini dangulo?
Jamani, hivi unajisikia unavyoelewa, unavyokieleza? Kweli huu ni mzoga?
Aha, aha.
Mtoto wa mtu unamwita mzoga kweli?
Aha. Hapo hapo nilikuwa nataka mdase.
Hebu kuwa na huruma.
Mwenye kofia kama unauza nani? Haya, wewe mgonjwa amka amka amka. Usiniletee uchulo mimi kwenye nyumba yangu. Amka amka amka. Amka wewe, beba mzigo wenu peleka nje bwana. Tusichafuliane siku hapa sasa hivi.
Nisikize japo kidogo basi.
Nisikilize nini?
Nakuomba nipe siku chache tu, nitakulipa ndugu yangu. Kumbuka huyu na yeye ni mtoto na una watoto ujue.
Watoto wangu mimi wanakuhusu nini wewe? Mimi watoto wangu waweza kwa takataka mbovu kama hizi. Watoto wangu bwana, wewe utatembea leo.
Mwanangu, mwanangu,
Unafanya peleka mzogo wako nje. Amnielewi, si ndio?
jamani, mtoto eti.
Ni amnielewi. Sasa subiri. Kaeni hapa.
Hebu kuwa na huruma jamani.
Matakataka yenu huko na
Mume wangu, fanya kitu basi.
sasa nadhani tumeelewana. Nawapa dakika 2. Buloteni mzogo wenu pelekeni nje. Ndio kuletea balaa hapa mimi. Mwanza kuletea msiba sasa hivi kwenye nyumba yangu hapa. Nyumba imetapakaa vigae kila sehemu. Mwanza kuleta hata chumba hata nitamzikia wapi huko?
Baba,
Kama hela ya kodi imewashinda, eh? Aya, huu mzogo mtaupeleka. Mna hela kusafirisha nyinyi?
naomba unisikilize.
Mama, nimeshamaliza mimi. Hakuna cha kusikiliza hapa. Naombeni mbebe maiti yenu mpeleke nje.
Samahani. Naomba na huruma lakini. Hakuna chochote kile na mtoto ana hali mbaya.
Nimemaliza. Mama, nyumba yangu mimi ni ya biashara. Hapa sio pa kutoa msaada. Sawa mama?
Babangu.
Hakuna cha baba hapa. Mimi sio baba yako tena. Naombeni muondoke. Baba, huu mzigo ni mdogo, weka begani, ondoka baba, unanipotezea muda. Hii nyumba yangu ya biashara bwana. Ala.
Mke wangu, chukua mabegi twende.
Yote yako nje kule. Matakataka yenu mwende kule. Mambo gani?
Nampeleka wapi mwanangu?
Baba, popote, hata kama ni kwenye mfereji, hata kama ni machakani, siwezi kuvumilia haya mateso. Kumbuka mimi nimezaliwa na yeye ni mwanaume. Baba, baba,
Bwana mnanichelewesha. Na tokeni nje. Baba, tutaitana huko mitaani. Naombeni mtoke bwana. Ah, nitawavuruta tena sana mara ya pili.
nashukuru kwa ulichonifanyia hiki.
Hakuna cha kunishukuru mimi. Nendeni bwana.
Umeonyesha jinsi gani hauna ubinadamu.
Binadamu kutoka wapi? Ni wafadhili miezi 6 yote mnakaa bure hapa, nyumba ya kwenu ya shangazi yenu hii. Naombeni mtoke bwana.
Hebu mume wangu ngoja.
Ala.
Naomba mume wangu. Hivi wewe baba una utu?
Nenda wewe kule bwana.
Wewe baba una utu kweli? Yaani kweli mtoto yuko na hali hata chembe ya huruma baba hauna jamani. Wewe mtu gani lakini usikuwa na huruma? Hivi kisa nyumba unathamini nyumba kuliko uhai wa binadamu. Eh, Mungu.
Mke wangu, tuondoke, achana huyo shetani.
Mungu, tunaenda wapi?
Hata makaburini mambo ni sehemu ya kulala. Beba matakataka yenu mwende kule.
Kati, relax.